Lake ni hili: huyu mume amemwata mkewe talaka moja, lakini hakumregelea mpaka eda tena. Pangine ule mwanamke, basi mume wangu turudiane, mimi najua kuacha, sijui kuregelea. Si kuna wanaume pia namna hiyo? Kuna wanaume wanasema mimi hajua kuoa hajui kuacha. Hawa wanaume mimi ningekuwa kadhi ningewajulisha namna kuacha nini, wangetia akili. Mwingine yeye ajua kuacha hajui kuregelea. Mke humrai, basi mume wangu sitofanya tena. Ewe kishtuka tanga limezinda, mwanamke eda amemaliza, mume sasa mahaba amemwingia ye, amekuwa mtaka ule mtalaka wake haoni asikii, lakini eda mekwisha. Tumenena ndiye ilobakia sasa ni njia gani ya kumuoa tena? Posa mpya, mahari mapya, idhini mpya, yani nikaha mpya. Amekuja basi, baba, mimi nimetubu, ni kweli nilifanya makosa, kwa hiyo nataka nimuoe tena. Baba akamwandikiza sasa kumtia adabu. Alipooa mara kwanza, pengine ameoa kwa 20,000, akamwambia mahari tunataka 100,000. Alipomuoa ni bikra 25,000. Sasa ni mke mkuu, mahari 100,000. Baba, mimi huyu alikuwa ni bikra, ilikuwa hana experience. Experience huzidisha nini? Ujuzi, si ndio huzidisha mshahara? Sasa amekuwa au sio? Ngoja wewe ukiwa mwanzo kufanya kazi utapewa mshahara mkubwa, lakini ukiulizwa usema nimewahi kufanya miaka 30 mahala, pesa zitakuwa nyingi kwa sababu experience the better teacher. Sasa huyu ameolewa, sasa ayua, sasa hodari. Kwa hiyo wataka 100,000, je, yafaa ili umtie adabu siku ya pili asitoe? Wajua, angalia, mahari hayana kipimo maalumu. Wewe waweza kuwa una binti wawili, tumbo moya, pata huyu ukamuozesha kwa 50,000, huyu ukamuozesha kwa 500,000, khiari yako. Ataka mume toa, hutaki. Lakini sasa yua ni hayo, kuna natanga kuzinda mke hataki tu ni hata waambie regesha 500,000 utazitoa licha 500,000 5,000 wewe kuzipata sasa yao kazi. Maana hizo 500,000 zote mmezitezea harusi, au utazitoa? Wajua wanawake wasiangalie wakati wataka na wanaume wakaeka kima tu, waangalie na wao tanga likizinda, yani ile tanga likizungua, hamtaki tena mume kwamba niregeshea kila kitu changu. Licha kuregesha vile vitu, hata ukaambiwa lipa 5,000 huwezi, na mume hatoi talaka, ni mpaka unilipe. Lakini yafaa, amekuja mara pili sasa ataka kumuoa tena, unamwambia sikiza bwana, wataka kumuoa, weka 100,000, mnunulie pete, mnunulie mkufu, mnunulie nini, mnunulie bangili, mnunulie nini. Mara kwanza hukuwekewa chochote shekhe, Fatiha tu umeozeshwa, mwate mumtie adabu sawa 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 namna hiyo. Kwa sababu alikuwa aweza kumregelea bure, free of charge. Waarabu kwambia ati akhaka tamra, mpe ndugu yako tende, fa inaba hataki tende, fa jamra, mpe kala moto. Si ameikata tende, fa jamra, mpe kala moto. Sasa ndo hata moto ulikuwa bure wewe ipate, si ndio ulikuwa ipate bure? Nimekuregelea tu, ina kazi. Huitizie kiburi, sitaki, sitaki, mimi najua kuoa tu, mimi najua kuata, sijui kuregelea. Sasa umekuwa huoni usikii, hata kumregelea. Tupe 100,000. Ukitoa 100,000 tutakuozesha. Ho, hakuna cha ha. Kwa hiyo haina makosa. Waume kuweni makini, waume wayue wake zao wako kwenye eda, wameanza lini eda na wamaliza lini eda. Watuletea sana matatizo sisi mashekhe. Sijui hivi yatakuja, huyu asema mmemwata Jumamosi, huyu asema Jumapili, huyu Alhamisi, huyu asema Juma. Yatakuja. Ni masala yako very complicated, ni masala yana utata mkubwa sana, lakini huwa ni rahisi kutatuliwa wakati tayari. Na mimi ona mahala ukimbilia ona nilivyovaa yao huwa ni mapesi ikiwa mwenye kushtaki na kushtakiwa wamuogopa nani? Allah.